Bwana mtazamaji wa Mash TV, dakika 90 imetamatika ndani ya dimba la Uhuru. Ilikuwa ni mechi nyingine ligi kuu NBC Tanzania Bara, ni Simba wakiondoka na alama moja mbele ya Namungo FC, wote wakitoka kwa kupeana alama moja moja. Mashabiki wa Simba leo kuzungumza mara baada ya dakika 90 kuweza kutamatika. Bwana kiongozi, kwema?
Nashukuru ndugu yangu.
Majina yako?
Mimi naitwa Kibandiko maarufu.
Kibandiko.
Kibandiko maarufu.
Sawa, tuanzie kwanza, tupe tathmini mchezo wa leo kwanza, dakika 90 mpaka na zile za nyongeza.
Yaani ndugu yangu kila siku, manake mimi msimu huu nilisema nitanenepa. Manake msimu uliopita nilikuwa na kilo 90 zikapungua. Lakini nilijua msimu huu nitakuja nitanenepa. Lakini nashangaa mambo yanarudi vile vile. Kiukweli wachezaji wetu wanavyocheza kama hamna kitu wanachotafuta. Yaani wanacheza ili mradi mpira uishe.
Pengine labda ni kutokana na kile ambacho kimetokea siku ya nyuma, mmetoka kupoteza magoli 5, alafu pia kuna sakata la viongozi kutaka kutolewa madarakani.
Si umeona viongozi leo uwanjani hawajaja, wanatujazia askari. Ya nini sasa? Kwa sababu wao walitakiwa waje kama hivyo tupeane nguvu, kwa sababu Simba ni timu yetu wote. Umeona? Walitakiwa kama mechi tushapoteza goli 5 na watani, viongozi wanakuja tunazidi kushikamana. Lakini cha kushangaza watujazia askari. Umeona? Watujazia askari. Sasa askari wa kazi gani? Wao walitakiwa viongozi waje pamoja na wachezaji na sisi wana Simba, bwana tumepoteza mechi kwa goli 5 na watani, tusonge mbele tuangalie yajayo, tugange yajayo, umeona? Lakini hamna kitu kama hicho. Viongozi leo wametuletea askari, wametujazia maaskari. Sasa kazi gani sasa?
Pengine labda ndo wanaogopa labda pengine kuja kupigwa.
Yaani kama demokrasia, maana kama ukitaka demokrasia, acha demokrasia ifanye kazi yake. Si umeelewa? Alafu maoni kila mwanadamu kwa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kila Mtanzania ana uhuru wa kutoa maoni yake, ili mradi asivunje sheria. Mtu kama kabeba bango ambalo alivunji sheria, alina matusi, unamwacha, si ndio demokrasia inavyohitaji, inavyotaka? Umeona, demokrasia inataka watu wawe free, watu watoe maoni, watu watoe dukuduku, ushanifahamu? Lakini sasa unavyowanyima watu kutoa maoni yao, wanazidi kuumia. Tumefungwa goli 5 na Yanga. Okay, sisi wengine wenye timu yetu tumesema leo tutakuja, hatujali zile 5. Umeona? Tumekuja wale wachezaji wangeona viongozi wako juu na sisi wanachama jinsi tulivyo, wangejua kabisa bwana kuna kitu kweli tumepoteza. Lakini hamna kitu kama hicho. Viongozi hawajaja na sisi ndo tumekuja, ndio hivyo wanatujazia wachezaji ndio vile wanacheza mpira ili mradi mpira uishe. Umeona?
Kwa hiyo kuna maana unataka kuniambia pengine goli la kwanza mnafungwa, mpira unapigwa, mabeki wanasimama. Pengine ni makosa na goalkeeper kutongea na mabeki.
Yaani mwandishi, unajua nyumba ni msingi. Nyumba yote inasifiwa nyumba nzuri, nyumba bora kwa sababu ya msingi imara. Sisi tumekosa msingi imara. Si umeelewa? Sisi tumekosa msingi imara. Umeona? Tumekosa msingi imara. Hata kama kwenye nyumba yako, kama wewe baba mwenye nyumba unalegalega, nyumba lazima iwe, haiwezi kuwa imara. Kwa hiyo sisi tunachokosa msingi imara hatuna. Wewe jiulize, injinia kwa nini kila mechi ya Yanga injinia anaenda uwanjani? Kila mechi ya Yanga injinia anaenda uwanjani. Anapambana. Umeona? Anapambania timu yake. Wewe viongozi wetu tupambanie, tupambanie timu yetu kama tunavyopambana sisi mashabiki. Si mbona tunakuja uwanjani? Tunajua maana ndio timu yetu, ndio timu ya maisha yetu. Lakini viongozi wanavyotuacha sisi washabiki tuje uwanjani, wao hawaji uwanjani, maana kuna kitu wanaonesha, udhaifu wanaonesha. Umeona? Kiukweli inaumiza. Yeah.
Baada ya hapa sasa mna mechi nyingine na Kagera Sugar. Tumalize kabisa. Ina maana kwamba kile ambacho mechi baada ya hapa, sehemu gani ambayo inabidi sasa iwekewe mkazo zaidi katika mechi inayofuata, kwa sababu mkitoka kwenye mechi ya ligi kuu mnaenda kimataifa.
Mimi naona kwa sababu wachezaji Matola karudishwa na leo umeona kikosi kimebadilishwa badilishwa, sio mbaya. Na hisi wachezaji wanaweza kujitathmini. Umeona, na uongozi utajitathmini, lakini kwa hali tuliokuwa nao, manake Yanga ashatuacha gap la pointi 2, manake ashatuacha gap la pointi 2, kwa hiyo ndio inapotea hiyo. Kwa hiyo viongozi wajitathmini, kama wanaona kitu alichokalia kinahabana, waachie, ndio demokrasia ilivyo.
Waachie demokrasia ifanye kazi.
Kama kitu kinahabana basi waangalie jinsi ya kufanya, waachie. Ndio
Sakata ile umesikia ile ambalo wanasema kwamba Simba kufunga magoli 5 inabidi TAKUKURU iingilie swala kati. Pengine ni wakati sahihi.
hayo mambo ya TAKUKURU, mambo ya nini, yani mambo ya mpira wenyewe tunamaliza wenyewe kwa wenyewe. Kama kuna watu ambao wamehusika kuihujumu Simba, tunamalizana kwenye klabu. Kama wachezaji wanasema Wanasimamishwa, wanafanywa nini na kila kitu. Lakini sasa huyo mwenye kuonesha juhudi ya kuwachukulia hatua hawa ni nani? Hawa yani mwenye kuonesha juhudi bwana, kweli Simba tumefungwa goli 5, lakini nani anasimama? Sasa kama hivi viongozi waone haya, watamchukulia mchezaji gani hatua yote? Unafanyaje? Wewe kiongozi uwanjani hauji, unatujezea na askari. Unafikiri inakuwaje?
Kwa pengine sasa ni wakati sahihi sasa Mangungu kuondoka, kwa sababu yeye amesema hawezi kuondoka kutokana na katiba inasema mpaka mkutano mkuu uitishwe.
Lakini demokrasia, unajua ukiwa mwanademokrasia unatakiwa uwe fair. Hivi vilabu vinabeba watu wengi, vinabeba hisia za watu wengi. Kama Tanzania tuko milioni 61 sijui 60, basi ujue milioni 30 ni Simba, milioni 30 ni Yanga. Kwa hiyo wewe angalia wengi wanasemaje, ndio demokrasia. Demokrasia ilivyo, ukiona mambo yanakuwa tofauti unaachana naye. Alafu ndio inakuwa heshima ujue. Mbona Mkwabi alijiuzulu Simba? Leo kaitwa, umeona Mo kamteua tena kwenye kamati. Kwa hiyo demokrasia lazima ifuate. Kama unaona kiti kinakubana ulichokalia, unaachia unapisha wengine, kwa sababu hii ni klabu ya watu wote. Umeona? Huwezi kusema wewe kwa sababu umechaguliwa kidemokrasia ndio uweze, hata kama unaharibu uendelee, kwa sababu unaharibu kwa sababu umechaguliwa kidemokrasia. Ukiona kiti kinakubana, kiti kizito, basi unawapisha wengine. Ndio demokrasia ilivyo. Yeah.
Unataka kuniambia sasa ile kauli kusema kwamba msimu uliopita kwamba mpo katika mabadiliko, wewe naamini inabidi mrudi sasa nyuma.
Yaani baada ya kwenda hatua 20 mbele, tunarudi hatua 15 nyuma. Si umeelewa? Kwa sababu Simba sasa hivi inavyozungumzwa Afrika tofauti na mambo tunayoona hapa, unajua ile kiukweli. Yaani Simba inavyotajwa Afrika, yaani ukitoka nje ya Tanzania, nje ya Tanzania Simba inaonekana bonge klabu. Umeona? Klabu kubwa namna mtu anaopinga, lakini mambo yenyewe kama haya ndani ya nchi inatuumiza. Tunaumia kwa kweli.
Inabidi sasa kila kitu kiweke wazi sasa kwamba inabidi kila mtu akubali sasa.
Sasa unafikiri unafanyaje? Tumepigwa 5, nimekuja kupigwa, tumedraw na Namungo. Umeona? Wenzetu wametupiga 5, wameenda jana Coast Tanga, wamepambania, wamechukua pointi 3. Kwa hiyo gepu sisi baada ya kupanda sisi tunazidi kushuka, wao wanazidi kupanda. Wewe unafikiri tunawakamataje? Unawakamataje? Wakati wao ambao tumewapa dhamana hawaoneshi kama kuna kitu la kugombania. Sisi mashabiki tunaonesha, ndio maana tunakuja uwanjani kuisupport timu yetu, kwa sababu sisi ndio tunaumia. Umeona? Sisi tunaumia. Unajua vilabu vyetu vya Simba na Yanga sasa hivi vimejipambanua. Wadhamini Simba na Yanga sasa hivi hawawezi kukosa wadhamini. Si umeelewa? Yaani sasa hivi Simba na Yanga hawezi kukosa wadhamini. Kwa sababu mpira si wanauona? Uongozi ukiwa uwazi, manake wadhamini lazima waje. Lakini kila siku kama hivi manake watu wakwambia huyu hatumtaki, wewe unafikiri wadhamini watakujaje?
Hawezi kuja mdhamini.
Hawezi kuja wadhamini kwa sababu wao viongozi waliowepo hawataki watu wawe fair, kwa sababu mpira mchezo wa fair. Umeona? Wangekuwa viongozi kama Mo ameteua watu 21. Mpaka leo unasikia hawajaandikiwa barua wale watu kuwaita bana tukae tuungane tuwe kimoja, Simba moja ile haipo.
Yaani ile nguvu moja Simba
Sasa unafikiri tunafanyaje ndugu yangu? Kwa hiyo sisi tunaendelea kuteseka kama hivi na Simba yetu.
yatima sasa hivi.
Lakini ilikuwa wanatuumiza, sisi ndio tunaumia. Sisi ndio tunaumia kwa sababu wao wakitoka kama hivi mpilani, kama wanakuja wanaingia kwenye magari yao, wanaondoka nyumbani kwao kwenye mageti makubwa. Sisi tunashinda na wanayanga, tunakula na wanayanga, tunalala na wanayanga, tunafanya kila kitu.
Roho inauma.
Kwa hiyo yale matusi, zile kebei, zile yani kiukweli tunanyanyasika.
Roho inauma bro.
Asikwambie mtu mjomba, yani hamna kitu kinapendeza duniani kuwa na amani ya moyo. Si umeelewa? Amani ya moyo. Kama timu yako, maana mtu wa Yanga sasa hivi ana relax, anafurahi. Si umeelewa? Ana relax kwa sababu timu yake sinampa furaha. Lakini sisi viongozi wetu hicho kitu hakijui. Shida viongozi wajiulize tunakosea wapi? Msimu uliopita mimi nimeongea na Mangungu live, niliongea naye. Hata Zungu nilimsikia alivyoongea Kinondoni, aliwaambia viongozi wana Simba mmetongopea miaka miwili. Tumeumia miaka miwili, lakini mwaka huu yasirudie mambo yaliyopita. Mwaka huu tunataka tusonge mbele, lakini ndo anarudia mambo yale yale, tunazidi kuteseka.
Shukrani sana.
Nashukuru ndugu yangu.